Hatimaye ujenzi wa barabara ya Isanga Kabwe jijini Mbeya iliyokuwa ikilalamikiwa kwa miaka mingi kutokana na ubovu mkubwa umeshaanza na tayari mkandarasi ameshapatikana. Mkandarasi huyo ni Mponela Constructing Company Limited kutoka wilayani Mufindi mkoani Iringa, ambaye anajenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1 ambayo itatumia kiasi cha shilingi milioni 394 mpaka kukamilika kwake. Akiongea na Fahari News, meneja TARURA amesema tayari fedha zimeshatengwa, hivyo haoni sababu ya kuendelea kuchelewesha ujenzi huo mara baada ya kipindi cha masika kuisha.
Ambayo mtakumbuka kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale yanayohusiana na ubovu wa ile barabara ambayo kwa miaka mingi kwa kweli imekuwa ikileta kero kwa watumiaji wa pale. Ile barabara ilifanyika hata mkutano wa hadhara, nafikiri kama mlikuwepo, nilitoa maelekezo na maelezo ya nini kitafanyika katika ile barabara. Kwa ile nayo tayari mkandarasi amekwisha anza kazi, hivi sasa yuko kule site kwa kuscarify, kwa sababu ilikuwa imeisha, yani imechakaa yote almost. Kwa hiyo amekwisha anza mpaka sasa amesha scarify. Kuscarify kwa Kiswahili rahisi ni kutoa ule ubovu wa pale juu ili aanze kuweka layers zingine, kwa maana ya kutengeneza kutokana na usanifu ambao tumeufanya na ambao mkandarasi anatakiwa afuate. Kwa hiyo mkandarasi huyo anaitwa Mponela Construction Company Limited wa Mafinga, ambaye atafanya ile kazi kwa umbali wa kilomita 1 na kwa thamani ya shilingi milioni 394. Kwa hiyo yupo site na hata mkienda pale mtakuta tayari kazi imekwisha anza excavation. Kuna excavator inafanya kazi pale. Kwa hiyo yupo naye, tumemsisitiza kwamba kigezo cha kuchelewesha kazi kwa hawa wote wakandarasi wote itakuwa ni mvua tu, ambayo kwa kweli hiyo ni jambo ambalo hatuwezi kulizuia kama binadamu, lakini kama mvua inakuwa stable, kazi zitaenda kwa spidi na kwa standard ambayo tunaitaka. Kimsingi fedha kwa asilimia kubwa zimekwisha fika, tunazo. Kwa hiyo wakandarasi hawatakuwa na kigezo chochote cha kuchelewesha zile kazi. Tutatumia sheria za kimkataba kwa mtu ambaye atachelewesha kazi pasipokuwa na sababu maalum. Sababu kubwa labda ni hali ya hewa ambayo iko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo kwa wakandarasi hao pamoja na wengine, hayo ni maeneo machache niliyoyataja, wote wanaendelea na kazi, lakini tatizo limekuwa ni mvua kwa sasa, zimefululiza sana. Kwa hiyo ufanyaji wa kazi of course, hata kushindilia barabara na nini kunahitaji moisture content ambayo ipo optimum, kwa maana ya kuweza kushindilia ili uattain kile kitu ambacho unakitaka. Lakini ukiwa na tope hivi inakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa mipango ya miaka ijayo tutajaribu kuschedule zile kazi ambazo zinaathirika sana na zina umuhimu zaidi katika jamii tulionayo hapa jiji la Mbeya, kuweza kuzifanyia manunuzi mapema iwezekanavyo katika kipindi cha kiangazi, dry season.
Je, wananchi wanasemaje kuhusu ujenzi huo? Joel Kasini ni mkazi wa Isanga ambako ujenzi huo unaendelea.
Joel Kasidi ni mkazi wa Isanga hapa hapa kwenye barabara yetu kwa chini bondeni hapo. Kiujumla tulikuwa tumeteseka kwa muda mrefu kuhusu barabara yetu, ni muda wa miaka kama 7, takriban miaka 7. Lakini sasa naona wamekuja wana mpango wa kuitengeneza, lakini toka walivyoikwatua mpaka sasa sijaona marekebisho yoyote. Tunashindwa kuelewa ni tatizo ni nini mpaka sasa kwenye serikali yetu.
Naitwa Edita Paulo, ni mkazi wa Isanga. Barabara mara ya kwanza nilipokea vizuri walipoanza na ujenzi, lakini kwa saizi sijaipokea vizuri kwa sababu toka waanze kuchimbua hapa imepita wiki. Ukizingatia na sisi hapa ni wafanyabiashara, tunategemea hawa bajaji wanavyopita hapa wanatungisha vitu vidogo vidogo, lakini saizi imekuwa biashara yetu inaenda vibaya. Alafu tena kwa mfano mvua ikinyesha kwa wingi hapa, mitaro hii imeharibika. Maji hapa na takataka zinazotoka huko juu zinaweza zikakwamisha hapa na wenyewe inaleta ni tatizo. Mimi ombi langu nilikuwa naona watoe kwanza hivi vifusi kuyaruhusu maji yapite vizuri. Au kama watashindwa kuiendeleza tena wawatengenezee hata njia upande watu wao wanapita. Maana hapa imekuwa ni shida, watu wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, na yenyewe inaleta ni shida.